Sheria imeweka kuna baadhi ya matamshi hayakubaliwi kuwa ni talaq mpaka uulizwe nia. Ndio maana fuqaha au sheria ikaweka kuna matamshi ya wazi na matamshi ya kufichika kidogo, yani direct na indirect. Lau mtu atamwambia mke wake nimekutaliki, hii inaitwa wazi, lakini lau akamwambia mke wake nimekuacha, neno kuacha bado haijawa na tafsiri ya talaq. Pengine ulikuwa umemshika mkono, alikuwa anajitetea, ukamwambia nimekuacha na ukatoa na mkono. Unaona, yawezekana kwamba umemwacha, nia yako sio talaq, nia yako ni kumwacha mkono ulikuwa umemshika. Ukaandika hata talaka fulani fulani fulani, nimekuacha talaka kadhaa, ukaandika. Ulama wanasema hiyo bado si sarih, ni kinaya, kwa sababu maandishi hayahesabiwi kuwa ni direct, yanahesabiwa kuwa ni indirect mpaka aulizwe nia, ili kusudi nyumba isivunjike, ili kusudi kusiwe na mafarakano, yani kuachana.